Nao maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wameanzisha uchunguzi kuhusiana na tuhuma dhidi ya wenzao wanaoaminika kumpiga na kumjeruhi mfanyabiashara mmoja eneo hilo. Mfanyabiashara huyo anadai kupigwa katika eneo la Nyacheki huko Bobasi usiku wa Ijumaa iliyopita aliponaswa na kusukumwa seli. Crispin Otieno anatueleza zaidi.
Wenyeji wa kijiji cha Nyamuia Nyacheki, kaunti ya Kisii, wameghadhabishwa na tukio ambapo maafisa wa polisi wamemjeruhi mmoja wao kwa madai ya kusherehekea tangazo lililotolewa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuhusiana na azimio lake la kuwania kiti cha urais nchini. Ni kutokana na tangazo hilo ndipo Daniel Nyangaresi alikumbana na masaibu yake Ijumaa iliyopita, mkono wake wa kulia uliofungwa kwa bendeji ukiashiria madhila aliyopitia.
So we start on celebrating. Sasa vijana wengine wakanisindikiza kwa gari yangu wakiimba Raila Amolo Odinga tosa, Raila Amolo Odinga tosa. Wakati naenda kufungua gari yangu, nikasikia mtu mmoja akanishika kora kutoka nyuma ya shati yangu, akaniambia hii maneno tunataka waende waandikie pale ng'ambo. Nikawaambia ng'ambo wapi? Pale kwa police station.
Kinachomsikitisha zaidi ni kuwa licha ya kupigwa, kuvunjwa kwa gari lake aina ya Probox na madai ya pesa yake kuchukuliwa ndani ya gari, hakuweza kufunguliwa mashtaka na kupelekwa kortini kama ilivyo ada.
Huyu mzee ni mtu anategemewa, wamama ambaye hawajiwezi wanamtegemea, anawapatia kibarua. Sasa hata hawa mama wanalia zaidi.
Vile sasa unajua uwezi ukajua na, lakini mtu anaongea kwamba asubuhi napata mtu amefunjika mguu, anaenda akilimu kumuuliza, nilipigwa jioni na askari. Wapi Nyacheki? Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa napita wakaniambia wewe kijana unatoka wapi saa hii?
Kwani kusherekea Raila ametangaza his candidature for 2022. Is it a crime that I committed here in Nyacheki or what?
Wenyeji wa eneo hilo sasa wakitaka halmashauri ya utendakazi wa polisi na maafisa wakuu wa polisi kuingilia kati suala hili ili haki ipatikane.
Kwa hivyo tunauliza serikali watusaidie tujue kamili ilikuwa nini kuhusu kukamatwa kwa huyu mzee na kuumizwa mkono wake ambao umevunjika, na ni mzee anategemewa katika kijiji hiki cha Nyamuya.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli amesema kuwa tayari uchunguzi wa kina umeanzishwa kuhusu tukio hilo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.